Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla amedai Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinachangisha fedha kupitia kampeni yake ya Tone kwa Tone ili fedha zitakazopatikana wazitumie kununua virusi vya Ebola na Mpox na Watanzania wote kwa asilimia kubwa waugue ugonjwa huo wa Ebola na Mpox ili uchaguzi ushindwe kufanyika nchini mwaka huu 2025. Makalla ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi mkoani Simiyu. Mimi ni Bakari Chijumba.
Naomba niseme hadharani, Chadema wanakusanya fedha kwa kisingizio cha kwenda kuandaa umma ili wakatae uchaguzi, ili wasimamishe uchaguzi. Lakini kuna ajenda asili. Hawa watu na hasa viongozi waandamizi ambao familia zao hazipo Tanzania wanataka kutumia michango inayochangishwa ya tone tone, eti ikifika wakati wakanunue virusi vya Ebola na Mpox ili wavilete visambae Tanzania na uchaguzi usifanyike. Wako tayari kuwaumiza Watanzania kwa kupandikiza virusi vya Ebola wakati wa uchaguzi ili uchaguzi usimame. Huu ni mpango wa siri, wanauratibu, na kwamba huko wanakopita au huo mchango unaofanywa ni wa kukusanya fedha. Wameshakutana na watu wanunue hivyo virusi, eti ikifika wakati wa uchaguzi, miezi ikikaribia, sisi hapa tuugue Ebola na Mpox katika Tanzania. Naomba niwatahadharishe Watanzania, hawa hawajafikia katika level hizo, hawajafikia katika ubinafsi wa viongozi wanaoratibu jambo hili. Hili ni jambo la hatari. Chadema na wenyewe wapo watakao kufa katika hili, lakini wenzetu wengine hawana familia hapa Tanzania. Tushindane kwa hoja. Kwa hiyo mnaochangia tone kwa tone, mnachangia kwenda kununua virusi vya Ebola ili waje waviingize Tanzania. Kwa hiyo ile bakuli linalopita na watakapopita watakuwa wanaomba hela, ili fedha hizo wameshakubaliana na watu kwamba kazi hii tunao uwezo wa kufanya. Ikifika mwezi wa 9 nchi nzima itakuwa watu wanaumwa Ebola, hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda kupiga kura, na washangilie kwamba tumezuia uchaguzi. Hili ni jambo la hatari sana, na sisi tumeamua, na hasa mimi nimeamua kulisema hadharani kwamba wenzetu wana mpango mbaya katika taifa letu kwa makusudi kabisa na masilahi yao, wanapanga mipango michafu ya kuiangamiza Tanzania.